Tembea hapa. Na kwa peace. Karibu. Mbona unahuzunika?
Why so mourning?
Mbona unalia mwanangu? Una nini?
Why are you crying? What's wrong with you?
Vitu zangu zimeibwa.
Biashara imeibwa.
My business is no more.
Iliibwa lini?
When was it stolen?
Juzi.
Juzi.
Last.
Uliibiwa. Ilivunjwa duka.
Our shop was broken.
Ukaibiwa nini na nini?
Nguo, viatu, kofia, all boutiques ilienda.
The whole boutique was stolen and everything went away.
Ulikuwa umefungua botiki na ikaenda.
And it went away.
Ulikuwa umeweka mali ya kiasi gani?
150,000.
150,000.
A stock worth 150,000
Ulikuwa umeweka hapo.
was in the boutique.
Naona sasa haya maneno.
You see now?
Ulikuwa kwa wapi?
Where were you?
Nyumbani nimelala, iliibwa usiku.
Iliibua usiku.
It was stolen at night.
Unaona haya maneno. Haya maneno nayajua. Ndio hicho ninakizungumza hapa.
Do you see now? This is what we are speaking about here.
Sasa huyu mtu amewekewa mikosi tu.
Now there's a nooks.
Uko na mume.
Do you have a husband?
Boyfriend.
Just a boyfriend.
Mume ni boyfriend. Una watoto wangapi?
How many children do you have?
Watoto wawili.
Eh?
Watoto wawili.
Watoto wawili.
2 children.
Umezaa naye huyu boyfriend? Umezaa na mwingine?
Alikufa babake.
Babake alikufa.
Their father died.
Na huyu boyfriend ni wa mwenyewe
Na mtu.
ama hujui?
Hana mtu.
Hana mtu.
Does not have anyone except me. My boyfriend is with me only.
Sasa ana mpango gani? Anakuoa ama
What is his plan?
Naishi naye lakini hajanioa.
anaishi na wewe haja kuoa?
We are just staying together. We are not getting married to each other.
Anataka saa hii akuoe basi.
I want him to marry you.
Uko tayari?
Are you ready?
Nataka akuoe kabisa, halafu akikuoa nikuombee.
I want him to marry you. When he marries you, I'll pray for you.
Hivi nakuombea uolewe kabisa.
And you'll be totally married.
Halafu hii maneno ya nuksi ya kupoteza pesa,
These issues of nooks and losing money,
unapoteza mwenyewe, umeweka afu unapoteza. Hii na namalizana nayo.
you save and then you lose everything. This is a nook. A nooks.
Amen.
Man,
Mungu wa baraka kubariki.
may God bless you.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari niivunje hiyo roho?
I break that spirit.
Na ninaivunja.
And I break it.
Mumewekewa hivi wewe usiendelee.
It has been said not even to make you move on.
Na mimi
Kuna mama juzi alimuomba shilingi 10 huyu bwanangu. Akamwomba shilingi 10 akampea. Akaja niambia yule mama mtu mzima ameniomba shilingi 10. Nikamwambia mamangu aliniambia usiwe rahisi kupeana pesa. Nikamfuata yule mama. Nikamwambia mbona mimi nimepita na hapa huku niomba pesa. Umemwomba yule. Ati yule ni mtoto mdogo rika lako hawezi kwa bwanangu. Nikamwambia sija kwambia ati ni bwanako lakini una nia gani na pesa zangu?
Ngojea wewe.
Akanambia mimi sina shida na wewe. Akaenda huko akachukua container. Akanambia nilikuwa natuma mtoto wangu maharagwe. Nikamwambia kwani kuna maharagwe ya 10 bob? Hiyo siku usiku yake duka langu lilivunjwa.
Ndio duka kweli. Kwa hivyo uliombwa na mama
That's an old man
na mama akikomba
Aliomba 10 bob.
who borrowed me 10 shillings.
shilingi 10 yenyewe.
Only 10 shillings.
Kwani mnaona mtu mchawi huwa anaomba nini?
A witchcraft does not need any much from you.
Kitu kidogo tu kutoka hapo kwa biashara yako.
Just a small thing from you.
Hata naweza kuja hapa akakwambia naomba unikopeshe hii alafu nipate shilingi 20 ninunue sukari nikunywe alafu baadaye nitakuletea.
Imagine he can come to you and ask for only 20 shillings. Want to get a cup of tea.
Unaona sasa akaconnect maneno hayo. Sasa akaibiwa duka.
And now her shop was stolen away.
Leo nataka niifungue hiyo biashara tena.
I want now reopen that business.
Iwe wholesale hiyo biashara. Iwe watu wanakuja wakichukua hapo na kwenda kuuza kwenye vibanda vyao.
And people will come. It will be like a wholesale.
Pigia Yesu makofi mahali ulipo.
Clap for Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu kitafanyika.
There's something that is going to happen.
Jitayarishe.
Prepare yourself.
Kuna kitu kitafanyika mama.
Something is going to happen.
Nataka leo tu nitakuombea.
Today I will pray for you.
Nikikuombea kuna kitu kitafanyika.
When I pray for you, something will happen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Haitakuwa hiyo maneno kila wakati.
It can't be those issues all the time.
Nikitakasa, natakasa kabisa.
When I purify you, everything will be okay.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ. The spirit of struggling.
Ya kung'ang'ana kila mara.
Oh, yes.
Ah! Inahama sasa.
It's going now.
Inahama sasa.
It's moving now.
Inahama sasa.
It's going now.
Inahama sasa.
It's going now.
Ndio ninaing'oa.
Yes.
Naing'oa kwa huyo mama.
I break it now.
Naing'oa kwa huyo kijana.
I break it now.
Naing'oa kwa huyo msichana.
I break it.
Achia sasa.
Loose.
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 Natuma moto.
Yes.
Achia, changanyikiwa.
Loose.
Achia, natuma moto.
Loose.
Ndio hiyo sasa.
That's it.
Ndio hiyo sasa.
Loose. I break it.
Naing'oa.
I break it.
Naing'oa hiyo roho.
That's it.
Hizo roho ya maagano.
That's it. Oh, covenant.
Mwache sasa.
Leave now.
Mwache sasa.
Leave now.
Mwache sasa.
Leave now.
Achilia biashara.
Yes.
Achilia nyumba yake.
Business.
Achilia sasa. Nyumba yake achilia.
Yes. The house.
Nyumba yake achilia.
Leave now.
Vita vyote vimesimama kupigana na watoto, kupigana na watoto wake kuanzia masaa haya na kuapisha.
Yes. All the fight against you. Yes. Now. Yes.
Achia. Kimbia hapa.
Run away.
Harakisha.
Quickly.
Ish. Ish.
Yes.
Jini nyoka.
The snake spirit.
Kimbia kabisa. Jini nyoka.
The snake spirit.
Tembea hapa.
Get out.
Harakisha.
Quickly.
Nyoka.
Snake.
Mwachi.
Leave now.
Kipaza sauti iko wapi? Kipaza sauti. Tembea hapa. Na kuapisha. Utamwacha. Unamdhulumu kwa nini?
You live.
Unamdhulumu kwa nini?
Why you depriving her?
Unamdhulumu kwa nini?
Why?
Kwani unamdhulumu mali yake?
Why depriving her?
Unamdhulumu mali yake kwa nini?
Why corrupting her?
Ishiwa.
Be finished.
Kauka. Abama. Sayama.
Get out now.
Sayama.
Right now.
Sayapa.
Get out.
Akopis.
I command.
Mwache huru.
Leave her.
Mwache huru.
Loose now.
Mwachilie.
Set her free.
Saish. Na kuamuru mauti.
I command you death.
Na kuapisha.
I command you.
Ish. Ish. Kwa jina.
In Jesus' name. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe. Amen.
Amen.
Mimi nimekuja hapa, ilikuwa na siku uchungu, niliibiwa vitu vyangu wa boutique, lakini sikuwa na hata pesa. Lakini nimeshangaa brother yangu ameniambia amepatiwa pesa deposit na watu, akachukua nguo town, alafu anamaliza hiyo pesa nyingine. Hata kama sina mzigo kwa duka, tunachukua nguo dukani na pesa za watu na tunawauzia.
Na hebu rudia tena. Songea hapa vizuri.
Repeat it again.
Amesema amekuja hapa mchana,
She said, today she has come here.
ameibiwa vitu, ameibiwa duka, botiki,
Her boutique was stolen.
zimeibiwa nguo na hana hata kitu, na hana hata
She does not have anything so far.
alipoombewa kuna kitu kimetendeka.
But when she was prayed,
Niambie.
Nikaenda jioni nikamkuta brother yangu ananipigia, ananiambia nimetoka town nimechukua mizigo ya watu. Nikamwambia umetoa wapi pesa? Wamenitumania deposit, nikaenda kachukua, sasa nawapelekea
Ametumaniwa pesa.
deposit za watu wakachukua, alafu hizo zingine amaliziwe.
some money
Hiyo duka inafufuka tena.
Amen.
now the boutique now is revived.
Haleluya!
Amen.
Na ulikuwa hujui kama utapata wapi pesa.
And you even never know that where could you get the money.
Hiyo duka inafufuka tena.
The boutique's now revived.
Amen.
Imeibiwa lakini sasa inafufuka tena.
It has been stolen and now it is being revived.
Amen.
Amen.
Nataka nikuulize mwanangu.
I want to ask you, my daughter,
Duka yako iliibiwa lini?
when did your boutique got
Ilikuwa juzi
Juzi.
stolen?
Saa hii una amani sasa.
Are you peaceful now?
kiasi.
Una amani kiasi.
Somehow.
Si kazi imekuja.
Now the job is here now.
Kama ulikuwa huna cha kufungulia sasa watu wenyewe wakatoa pesa, shika nenda ukatuchukulie mzigo.
If you are stressful, now people have contributed money for that.
Wanatoa, lakini ule mzigo ulienda ni mkubwa sana na
Usijali.
Don't worry about that.
Vile ambavyo imeanza ndogo, si duka yako ulianza kidogo.
Your shop, you started small and it expanded.
Na hata ilikuwa imefika kubwa sasa. Wakaiba ule mzigo mkubwa.
They have stolen the big.
Mwanzo wa makubwa ni madogo.
The beginning of big things are small things.
Kile ambacho sahihi Mungu amekutendea sahihi,
Whatever God has done for you now,
pata hiyo chengine.
receive the rest.
Wataka nini sahihi?
What do you need now?
Nataka biashara yangu irudi kama kitambo venye ilikuwa.
Irudi vile ilivyokuwa.
I want my business to be like before.
Pokea neema.
Receive the grace.
Mara ya kwanza,
1,
ya pili,
2,
ya tatu,
3,
ya nne,
4,
ya tano.
5.
Hiyo neema uibebe, enda nayo.
Carry the grace.
Roho wa kuibiwa kila wakati, kufungiwa na pisha.
The spirit of being corrupted all the time.
Elekezeni mikono mahali hapa, tunamtoa huyu roho wa kisirani.
Okay. Direct your hand here now. We remove her from that bad life.
Roho huyu
This spirit
ahame na huyu akae sawa.
to get out and leave her alone.
Nipe mkono sasa.
Hold.
Nipe mkono hapa.
Give me your hand.
Utapokea zaidi.
You receive more.
Walikuwa wanasema tumemaliza yule mama,
They said she is finished.
lakini ndio kazi inaanza.
But now there's the beginning of all.
Ndio hiyo sasa.
That's it now.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Imerudi biashara yako.
It's now restored.
Mamangu, usilie.
Don't cry.
Vile imeanza saa hii,
The way it has started now.
Mungu akubariki.
May God bless you so
Amen.
Amen.
much. Amen.
Unaona ameibiwa juzi, hana la kufanya,
Has been robbed everything.
lakini saa hii
But now,
kufika kule tu, kuna watu wametoa pesa, deposit, achukue mizigo alete.
getting there then, people have contributed money for her so that he can take some bundles.
Kazi ndio inakuwa sasa.
That's how
Amekuja tu mchana tu hapa.
she has come.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Tangu juzi kuja hapa saa hii.
Amen. Nilikuja hapa Ijumaa, ilikuwa ninasikia uchungu, duka langu liliibwa. Pastor ukaniombea, sijaregeshewa vitu, lakini nilivyotoka hapa nilikuwa sina hata pesa. Nikapata brother yangu ametumanwa nguo anafaa peleke watu. Sasa watu hawajui kama duka lilivunjwa. Brother yangu akasema hizo nguo siko nazo kwa duka, lakini kama mnataka nguo zenu tumanie deposit na fare nikawachukulie. Amini usimamini, brother yangu alipewa pesa akaenda akachukua nguo kiasi akaregesha watu, akapewa pesa zake za juu, ndo tunazokula mimi na mamangu, japokuwa duka lilienda
Lakini ulipoombewa Mungu akafungua njia, watu wakatumana pesa deposit waletewe nguo.
njia.
Inamaanisha kwamba hiyo biashara imefufuka. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mungu hatakuacha wewe.
Clap for Jesus. God will never leave you.
Na hivyo natakaje?
Nataka biashara yangu irudi.
Na irudi kwa damu ya Yesu. Enda.